Asante. Asanteni sana watazamaji wetu wa siku ya leo. Nawakaribisha tena katika wakati huu, katika masaa haya, ili tukaweze tena kuendelea kusikiza kutoka kwa yule aliyeumba mbingu na nchi. Asante sana kwa kujitolea kwenu hata katika msimu huu, wakati wengi wametarajia kuwa katika likizo. Nawakaribisha tu tena ili tuweze kujihusisha tu sana na neno la Mungu, kwa maana tunajua kwamba yeye ndiye kila jambo na yeye ndiye aliye na mipango yote ya mwanadamu. Asante kwa kujitolea kwenu. Asante kwa kila jambo ambalo unafanya ili utukufu ukamrudie Mwenyezi Mungu. Nataka niwashukuru, nataka niseme tu asante, kwa sababu wakati unafanya kulingana na vile anasema, ni furaha iliyoje. Anabaki amefurahi, anabaki akikuwazia mema, anabaki akikutengenezea mambo yako. Niyo wakati huwa umempa kazi ili ashughulikie maisha yako. Nataka niwashukuru tu, nasema ni asante. Asante kwa wakati ambao umeutenga. Asante hata kwa mtandao wako ambao unatumia ili kusikiza neno la Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tunaenda kupokea neno takatifu kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Mlango ni 31. Deuteronomy 31 verse 14 to 23. Kumbukumbu la Torati 31. Tutaanza mstari wa 14 tufike 23. Asante. Unapoendelea kutafuta hicho kitabu, ningeomba tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwanao, ninakushukuru tena siku hii, siku njema ambayo umeiandaa, ambayo umeiweka iwe jinsi ilivyo. Umetupea pumzi, umetupea nguvu, umetupea uhai tena ambayo umegharamia wewe mwenyewe. Huu uhai ambao tuko nao, uzima ambao tuko nao, kila jambo ambalo tuko nalo ni kwa ajili ya utukufu wako. Nasema ni asante kwa ajili ya wapendwa hawa. Nasema ni asante kwa ajili ya hizi mikutano Mfalme. Asante kwa wanao kukubali na kuenenda jinsi unavyotaka Mfalme. Asante kwa wale ambao umewaandaa, kwa maana wewe ndiye unayeandaa, wewe ndiye unayerekebisha, wewe ndiye unayeonyesha njia. Asante kwa wale ambao umepangia siku ya leo ili waweze kusikia, ili waweze kupokea, ili waweze kufahamu. Asante kwa ufahamu wako. Asante kwa elimu yako Bwana. Uinuliwe mchana wa leo. Masaa kama haya ukahusike katika hili neno Bwana. Awe ni wewe unayenena, awe ni wewe unayeeleza, awe ni wewe mwalimu wetu. Uinuliwe Bwana wa majeshi. Asante kwa kila mmoja popote alipo. Wako kazini Bwana wanakuhitaji, wako nyumbani wanakuhitaji, wako katika maeneo yao ya biashara, katika soko, katika maduka yao, katika mashambani, kule mashambani wanakuhitaji Bwana. Utanena nao, watakutii, watakusikiza Bwana. Asante kwa sababu unastahili Mfalme. Sifa zote zikakurudie wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Amen.
Twende moja, moja kwa moja hadi katika andiko letu la siku ya leo. Nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Neno linasema hivi: Bwana akamwambia Musa, tazama siku zako za kufa zimekaribia. Umuite Yoshua, nanyi mkajihudhurishe katika hema ya kukutania, ili nipate kumwagiza kazi, Musa na Yoshua wakaenda wakajihudhurisha ndani ya hema ya kukutania. Bwana akaonekana katika hema katika nguzo ya wingu, na ile nguzo ya wingu ikasimama juu ya mlango wa hema. Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiendeayo kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililofanya nao. Ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao watalia tena, watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, hata waseme siku hiyo, je, kujiliwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayumo kati yetu? Nami nitaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo kwa maovu yote walioyafanya kwa kuigeukia hiyo miungu mingine. Basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe shahidi kwangu. Mstari wa 19. Basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe shahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Kwa kuwa nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowaapia baba zao, imiminikayo maziwa na asali, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuanda, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine na kuitumikia na kunidharau mimi na kulivunja agano langu. Tena itakuwa wakiisha kujiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, utashuhudia wimbo huu mbele yao kama shahidi, kwa maana hautasahauliwa katika vinywa vya Uzao wao. Kwani nayajua mawazo yao yawazavyo. Kwani nayajua mawazo yao yawazayo. Hata sasa kabla sijawaitia katika nchi niliyowaapia, niliyoapa. Basi Musa akauandika wimbo huu siku hiyo hiyo, akawafundisha wana wa Israeli. Akamwagiza Yoshua mwana wa Nuni, akamwambia, uwe hodari na moyo mkuu, kwa kuwa utawapeleka wana wa Israeli katika nchi niliyowaapia, nami nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu na abarikiwe. Maandiko haya yananena kuhusu agizo. Ndiposa mchana wa leo tunaenda kuzungumza kuhusu agizo. Agizo la Mungu. Hiki kitabu kinanena kuhusu agizo la Mungu. Inafaa tujue kwamba kuna wakati Mungu anaagiza. Mara nyingi tumezoea kuagizwa na wanadamu. Tumezoea kutii na kuheshimu wanadamu. Lakini siku ya leo hili neno linaangalia na linaeleza kuhusu agizo la Mungu. Tunaona kwamba katika mstari wa 14 Bwana akamwambia Musa, tazama siku zako za kufa zinakaribia. Umuite Yoshua, nanyi mkajihudhurishe katika hema ya kukutania, ili mpate kumwagiza, ili nipate kumwagiza kazi. Anasema kwamba wakati anamuita Musa, inafika wakati ambapo sasa aliona Musa amefanya kazi nyingi, Musa ametumika, Musa ameenenda na wana wa Israeli katika safari ambayo imekuwa safari ya mambo mengi. Katika huu mwendo Musa ametembea, na ametembea wakati tumaini lake ameweka kwa Mwenyezi Mungu. Amekuwa akimtumainia Mwenyezi Mungu, naye Mungu ameweka tumaini lake kwa Musa kama kiongozi wa wana wa Israeli. Ndiposa maandiko yanatuambia ya kwamba Musa aliweza kupata tumaini lake kutoka kwa Mungu. Hata katika hii safari tunaona ya kwamba palifika wakati ambapo Musa alikosa cha kufanya. Msaada wake aliutoa kwa Mungu. Musa alikuwa akimheshimu Mungu. Na wakati Mungu alimwangalia Musa, alimuona Musa akiwa kama chombo cha yeye kutumia kufanya kazi yake.
Musa alitumika kama chombo, kwa maana tunaona wakati wa kuzaliwa kwa Musa, tunaona kwamba huo wakati ulikuwa mgumu sana. Ni wakati ambao viongozi wa Misri walikuwa hawataki kuona uzao wa Waibrania ama uzao wa Wayahudi, kwa maana ya taarifa na ujumbe ambao Mungu alikuwa amepanga. Ndiposa tunaona wakati Musa anazaliwa na inafika ni wakati ambapo tangazo linatolewa ya kwamba watoto wanaume wote waweze kuuawa. Unapata kwamba mtoto wa kiume ni wa maana. Mungu alitumika kwa ukubwa katika mtoto wa kiume. Ndiposa tunaona ya kwamba Musa alianza kutumika akiwa mdogo. Alienda akakaa katika nyumba ya Farao, akalelewa kama mtoto wa Farao. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na jambo ambalo anataka kulifanya katika hiyo nyumba ya Farao, ndiposa akamchagua Musa. Kwa maana Musa alitambua mambo yote ambayo yalifanyika katika hiyo nyumba ya Farao, na akamkumbusha ya kwamba yale mambo yote ambayo Farao anayafanya ni mambo ambayo ni ya kinyume na neno la Mungu, na akamtumia Musa kama chombo cha kuwaokoa wana wa Israeli. Ndiposa hapa anashukuru Musa, kwa maana anaona Musa amekuwa mzee. Musa miaka yake imedidimia. Musa amefanya kazi, amechoka. Na wakati aliona Musa amechoka, Mungu wa agizo, Mungu ambaye anapeana kazi, alimuita Musa, akanena naye, akamwambia ya kwamba Musa, Bwana akamwambia Musa, tazama siku zako za kufa zimekaribia. Umuite Yoshua, nanyi mkajihudhurishe katika hema ya kukutania, ili nipate kumwagiza kazi. Kuna kazi ambayo Mungu alikuwa anataka ampe Yoshua, na kwa sababu Musa alikuwa amehudumu na amefanya kazi nzuri, amempendeza Mungu, amefatana na mambo ambayo Mungu alitaka, akaona ya kwamba imefika wakati huyu Musa amechoka, na tena miaka yake imekuwa miaka 120, na alikuwa na miaka zaidi ya 100, na ambapo Mungu anamwangalia Yoshua, anamtazama Yoshua, anaona kwamba Yoshua ametembea na Musa. Yale mambo ambayo Musa ameyapitia, Yoshua naye ameyaona. Ndiposa anamweka Yoshua na Musa wasemezane.
Anawaambia ya kwamba wakutane katika hema, mahali pa kukutania, ili awaagize kazi. Tunapata kwamba ile kazi ambayo Mungu alikuwa anataka kumpa Yoshua ni kazi ya kuendeleza safari ambayo Musa alikuwa anaendeleza. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa wewe umekaa mahali, na hapo mahali ambapo umekaa, mimi sijajua umekaa hapo namna gani, kwa maana huu ujumbe ni ujumbe ambao unaeleza kuhusu kazi ambayo unafanya, kuhusu mahali ambapo umekaa, kuhusu huduma ambayo unapeana. Ndiposa Mungu anamwangalia Musa na anamwangalia Yoshua, anaambia Yoshua ya kwamba, anamwambia Musa haya mambo Mungu ananena na Musa, anamwambia ya kwamba kuna mahali ambapo amewaapia wazazi, yani baba zao. Kuna mahali ambapo alikuwa amewaagizia ya kwamba ile safari ambayo Musa anaenda nayo ni safari ambayo inawapeleka mahali ambapo amewaagiza waende. Na hapo mahali alikuwa amepaandaa kwa sababu yao, na alikuwa amewawekea hao, kwa maana yeye ni Mungu wa ahadi. Hiyo ni baadhi ya ahadi ambayo alikuwa amewaahidi wana wa Israeli. Kuna ahadi ambazo Mungu amekuahidi wewe. Kuna ahadi ambazo Mungu ameahidi kizazi chako. Kuna ahadi ambayo Mungu ameahidi uzao wako. Ndiposa tunaona anaambia Musa ya kwamba safari hii ni ya kuelekea katika mahali ambapo nilikuwa nimeahidi baba zenu, kuonyesha kwamba kuna mahali ambapo Mungu amekuahidi, kuna mahali Mungu anataka ufike katika njia hii ya Ukristo. Kuna sehemu ambayo hatujafika na kuna sehemu ambayo tunaelekea. Kile kitu ambacho nitakwambia ni ya kwamba yuko Mungu ambaye anapeana kazi. Wengi wametafuta kazi, wengi wametoka wameenda wamesimama kwa milango za geti za Wahindi, za Wazungu, za Wachina, wanatafuta kazi. Siku ya leo nakutia moyo. Siku ya leo nimekuja na ujumbe wa kukutia moyo, kwa maana Mungu ambaye alianzisha bado anaendeleza. Ndiposa anasema ya kwamba anataka awaagize kazi Musa na Yoshua. Na katika haya maandiko tunaona ya kwamba anaendelea na kusema hivi, Musa na Yoshua wakaenda wakajihudhurisha ndani ya hema ya kukutania. Bwana akaonekana katika hema, katika nguzo ya wingu, na ile nguzo Ya wingu ikasimama juu ya mlango wa hema. Kuna mahali ambapo unaagizwa. Vile vile nimesema ya kwamba kuna wengi wametoka kwenda kusimama kwa milango. Kuna wengi wameenda kusimama kwa gate. Lakini hapa tunaona ya kwamba kuna mahali rasmi ambapo Mungu anaagiza Musa na Yoshua waende. Na wakati ananena kuhusu hema, ananena kuhusu nyumba ya Mungu kanisani. Hilo ni jambo ambalo limekuwa fiche na ni jambo ambalo linahitaji ufahamu. Wakati una tatizo, ni wapi unaenda kusimama? Wakati unataka msaada kutoka kwa Mungu, ni wapi ambapo wewe unaenda kusimama? Ama ni wapi ambapo unaenda kukutania na mwenzako? Kwa maana hapa tunaona ya kwamba Mungu anawatuma Yoshua na Musa waende wakutanie katika hema, mahali ambapo huwa wanakutania katika kushukuru, katika kumtukuza, katika kumuinua. Hapo ndipo mahali ambapo baraka zako ziko. Hapo ndipo mahali ambapo msaada wako upo. Na hapo ndipo mahali ambapo ataonekana yeye mwenyewe. Mungu haonekani mahali popote, ijapokuwa anaona kila mahali, lakini kuna mahali ambapo anakuja, anasongea, anakuwa karibu. Wewe ukiwa unatenda mambo ambayo yamfurahishi Mungu na unasema Mungu yuko pamoja nawe, hayuko pamoja nawe, anakuona kwa umbali. Lakini kuna mahali ambapo anasongea karibu, anazungumza na wewe. Ndipo anamwambia Musa na Yoshua ya kwamba enendeni mkakutanie katika hema, mahali pa kukutania. Makanisa yetu ndiyo mahali pa kukutania. Na hapo ndipo Mungu anataka akupate ukiwa hapo, akupate ukijieleza hapo, akupate ukijisalimisha hapo, akupate ukitubu hapo, akupate ukimuuliza, ukimuomba. Kwa maana maandiko yanatuambia ya kwamba wakati walienda hapo mahali, Mungu mwenyewe alishuka na akafika mahali hapo. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Bwana, mstari wa 15, Bwana akaonekana katika hema, katika nguzo ya wingu, na ile nguzo ya wingu ikasimama juu ya mlango wa hema. Mungu anataka akupate mahali penye ameandaa, mahali ambapo unamwabudu, mahali ambapo unamsifu. Hapo ndipo mahali anataka akupate. Kwa maana anasema ya kwamba alipowaambia waende hapo mahali, alijidhihirisha yeye mwenyewe. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kujidhihirisha kwako. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kukutatulia. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kukufanyia ambayo yameshinda mwanadamu. Lakini anasema ya kwamba lazima uende pale mahali pa kukutania. Na mahali hapo ni lazima ujue ni wapi. Kwa maana mahali ambapo kuna mambo ya uganga, hakuna siku utaona Mungu akija hapo. Mahali ambapo kuna mambo ambayo ni ya kumuudhi Mungu, hautamuona akija hapo. Ndipo anawaambia Musa na Yoshua, Waende mahali ambapo watajidhihirishia, mahali ambapo watakutanikia katika hema. Na katika hema ni mahali ambapo pametakaswa, ni mahali ambapo pamejaa utukufu wa Mungu, ni mahali ambapo pamejaa neema ya Mungu. Ndiposa anawatuma hapo mahali, anasema ya kwamba enendeni katika hema. Mchana wa leo ninakuomba, yeyote ambaye hana hema, wewe ambaye unatembea, wewe ambaye unakaa tu, uko kwa soko, uko katika biashara yako, uko katika shughuli zako, uko katika boma yako, uko katika nyumba yako, lakini hauna mahali penye unaenda. Ufahamu wa hii andiko inasema ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu anapatikana, na ni mahali ambapo ni patakatifu, katika hema. Wapendwa, tukumbuke kanisani, tukumbuke kumshukuru Mungu na kumwabudu katika kanisa. Hapo ndipo muujiza wako uko hapo. Hapo ndipo atakuja akutane na tatizo lako. Hapo ndipo atakuja akuonyeshe jinsi anavyotaka yeye mwenyewe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiendeayo kwa kuwa kati yao. Maana nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu. Andiko linaonyesha ya kwamba kwa sababu ya umri na miaka ya Musa, Mungu ilibidi amwandae Yoshua, kwa sababu ilikuwa imefika wakati wa Musa kupumzika. Na Mungu hakumficha Musa, kwa maana hakuna jambo ambalo aliweza kumficha Musa. Mambo yote ambayo aliweza kuyafanya mbele ya Musa ilikuwa ni wazi wazi. Watu wengine hawakuona, lakini ni Musa aliyeyaona. Ni Musa aliyenena na Mungu uso kwa uso. Ni Musa aliyekaribia katika moto uliokuwa ukiwaka katika mlima. Ndiposa neno linakuambia kwamba hakuna jambo ambalo Mungu alimficha Musa. Alimwambia hata kupumzika kwake, alimwambia hata jinsi anavyotaka iwe baada ya yeye kupumzika. Ndiposa anamwambia ya kwamba kamuite Yoshua, mkasemezane, ukamweleze, ukampe advice, ukampe authority, kwa sababu Musa alikuwa ametenda kazi ambayo ilikuwa imempendeza Mungu, licha ya kwamba ilikuwa na changamoto, licha ya kwamba ilikuwa na mambo mengi, licha ya kwamba ilikuwa na manunguniko, licha ya kwamba ilikuwa na makasiriko, lakini Mungu aliweza kujidhihirisha katika kazi ambayo Musa aliweza kumfanyia. Aliweza kujidhihirisha katika nafasi ambayo Musa alitumikia. Ndiposa anamwambia Musa, ninajua muda wako umekwisha, ninajua wakati wako umedidimia. Ndiposa anamuita, anamwambia Musa, ukamuite Yoshua. Wakati Mungu anamwambia Musa amuite Yoshua, alikuwa na dhihirisho ya kwamba kazi yake haiwezi kusimama. Kazi yake ni lazima iendelee. Ahadi yake ni lazima itimie.
Mwendo wa wana wa Israeli ni lazima uendelee, kwa maana kuchoka kwa Musa haikuwa ndio mwisho wa safari. Ndiposa tunaona Mungu ni Mungu mwenye kuagiza. Mungu ni Mungu mwenye kupeana amri. Kwa maana hata tukiangalia katika hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Torati ni kitabu ambacho kimeweka amri. Na wakati kimeweka amri, hizi amri ni kielekezo katika maisha yetu. Hizi amri ndizo zinazotuongoza hata katika utendakazi wetu. Lazima tuheshimu hizi amri za kitabu cha Mungu. Kwa maana katika hizi amri kuna mambo anataka yafanywe na kuna mambo ambayo hataki yafanywe. Ndiposa anamwekea Musa hizi amri. Na katika hizi amri hapendi zipotee, anataka ziwe za kujiendeleza. Ndiposa anamwambia Musa ya kwamba ukamuite Yoshua ili aweze kueleza Yoshua, kwa maana jinsi Mungu alitumika katika Musa, vivyo hivyo ndivyo alikuwa amejiandaa aanze pia kutumika katika Yoshua. Kwa maana anamwambia Musa, Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiendeayo kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu. Ina maana kwamba hakuna siku ambayo Mungu atafurahi wakati agano lake limevunjwa. Hiyo ndiyo sababu kuu ya yeye kumuita Musa, kwa maana alijua kwamba hawa watu wana mioyo ya ujeuri, wana mioyo ya ukaidi. Akajua, akasema ya kwamba ninajua hata wanayowaza. Kwa maana anasema ya kwamba alijua ya kwamba wakati wataenda peke yao, kuna ahadi ambazo, kuna agano ambalo watalivunja. Kwa maana anasema kuna miungu katika hiyo nchi, kuna tabia ambazo hazifurahishi katika hiyo nchi, kuna maneno ambayo ni ya kishetani katika nchi hiyo ambayo Mungu hakupenda waende peke yao. Ndiposa anamwambia Musa, muite Yoshua. Na Musa wakati anamuita Yoshua, kuna mambo ambayo Musa anaongea na Yoshua. Kuna ile anointing ambayo Musa anamwekea Yoshua. Kuna yale matamshi ya nguvu, kuna yale matamshi ya baraka, kuna matamshi ya uwezo ambayo Musa anaongea nayo kwa Yoshua. Siku ya leo nina swali na wewe, ujiulize, wakati wewe unaishi katika familia yako, katika uzao wako, Ni maneno gani ambayo wewe unaongea na familia yako? Ni mikakati gani ambayo wewe unawekea familia yako ili hiyo familia iwe ya kumpendeza Mungu? Mimi nataka nishukuru sana Mungu kwa maana hili jambo limeniguza. Wakati nimesoma nimekumbuka wakati babangu akinilea. Kuna wakati mmoja kuna mambo ambayo amenena, ananiambia kwamba wakati mimi nimekuwa mdogo sijavuta sigara, sijakunywa pombe, sijafanya fujo. Yaani alikuwa anajaribu kunielekeza jinsi mimi nitakavyosimama. Licha ya kwamba kwa upande wangu mimi nilikuwa naichukulia kama hadithi, lakini nilikuja kupata kwamba ni ule ufahamu ambao alikuwa anajaribu kunipa ili anipe mwelekeo wa kusimama na neno la Mungu, ili anionyeshe njia ya Mungu. Siku ya leo watoto wetu wameharibika, watoto wetu wamekosa mwelekeo, watoto wetu wamejiamulia wenyewe kwa sababu yetu sisi wazazi tumekosa kukaa nao tuwaeleze safari ambayo iko mbele. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu aliangalia safari ambayo iko mbele ya wana wa Israeli. Na wakati anaangalia safari ambayo iko mbele, akajua kwamba sasa watoto wangu ambao nimefanya bidii, ambaye nimeng'ang'ana na huyu Musa, halafu tumefika hapa wakati Musa miaka yake imezidi, sitakubali waweze kupotea tena. Dhihirisho ya kwamba Mungu anatupenda ni dhihirisho ya kwamba Mungu anakujali. Anaona yale ambayo unayepitia ndani, anaona jinsi unavyowaza, anaona vile unavyofikiria, ndiposa anakutumia Yoshua. Ningependa siku ya leo umtambue Yoshua wako, kwa maana umekuwa na Musa, lakini kuna mtu ambaye Mungu anamtuma akuwe kama Yoshua wako, kwa sababu safari bado inaendelea. Ndiposa mwimbaji mmoja akaimba ya kwamba safari bado. Katika huo wimbo wa safari bado, hajaimba tu kufurahisha watu, kuna ujumbe katika huo wimbo. Mwimbaji Boni Mwaitege anakuambia ya kwamba safari bado. Mungu alipenda wana wa Israeli, na kwa sababu ya huyo upendo anamwambia Musa, muite Yoshua. Huenda wewe ndiye Yoshua ambaye unaitwa, huenda wewe ndiye Musa. Siku ya leo uweze kujitambua, ujue kwamba wewe ndiye Musa ambapo inatakana umuite Yoshua wako, umweleze jinsi atakavyoendelea na hiyo safari, ama wewe ndiye Yoshua ambaye unaitwa na Musa ili uweze kuweka amri ya Mungu, kwa maana Mungu alitaka amri yake ilindwe. Ndiposa ananena kwa ajili ya haya mambo maovu ambayo ameyaona mbele ya hiyo nchi ambayo amewaahidi, ambayo inatakana wasiende peke yao, licha ya kwamba yeye atatangulia mbele, lakini lazima wawe na mtu ambaye Anamwangalia kiongozi aliye mbele, na hawa watu waangalie yeye. Kuna mambo mengine hauwezi ukafanya peke yako. Lazima umkubali Yesu hawe kama Yoshua wako. Lazima umkubali Yesu katika kazi yako, lazima umkubali Yesu. Mambo mengi yamegwama kwa sababu hatujakubali Yesu. Tukiendelea, anawaambia, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao wataliwa tena watajiliwa na mambo maovu mengi na mashaka, hata waseme siku hiyo. Anasema ya kwamba kuna mambo ambayo aliona yakiwa mbele ya hawa wana wa Israeli. Aliona ya kwamba wakati Musa anaenda kufika kikomo, kuna mambo ambayo hao wana wa Israeli wataijiingiza ndani, na hapo ndipo wasiwasi wake upo. Anasema ya kwamba mimi najua kwamba na iwapo watafanya haya mambo, anahapa, anasema ya kwamba mimi nitawaacha, mimi nitatembea kando na nyinyi, mimi nitaangalia kando, sitasikia kilio chenu, sitasikia mkiniita, nitaangalia kando, sitawasaidia katika shida zenu, sitawaangalia katika matatizo yenu, sitawapanguza machozi katika vifo vyenu, sitawatumia msaidizi, sitawatumia mtu wa kuwatetea. Hayo ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu anasema na kinywa chake. Huenda kuna mambo ambayo unapitia, huenda kuna shida ambazo unapitia ndani. Yeye ni Mungu wa urejesho. Yeye ni Mungu wa ahadi. Yeye ni Mungu wa upendo. Yeye ni Mungu wa huruma. Jaribu kuangalia yale mambo ambayo unapitia ili uweze kujua kwamba ni wapi umekosea. Kwa maana ananena, anasema ya kwamba haya mambo anayaona mbele ya wana wa Israeli, ya kwamba wakienda peke yao, haya ndiyo mambo yatawapata, haya ndiyo mambo watajiingiza ndani, kuabudu sanamu, kuhusika katika ukahaba, kuhusika katika mambo ya kuabudu sanamu. Na hayo mambo ndiyo yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Na tukiangalia katika haya maandiko, inakuwa ndio chanzo cha yeye kumuita Musa ili amwelekeze Yoshua kuchukua usukani. Kuna mambo ambayo Mungu hapendi katika uongozi, hata uwe uongozi wa nchi. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu hapendi. Na wakati neno linatoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu, hata uwe kiongozi mkubwa namna gani, hauwezi ukapingana naye. Kwa maana tumeona akishukisha wengi, tumeona akitoa ghadhabu yake kwa ajili ya mambo ambayo ni ya machukizo mbele yake. Tukiangalia katika Wafalme, ameonyesha ghadhabu yake kwa mtumishi ambaye alikuwa anatumika katika uongozi wa kifalme akiwa Nebukadneza. Wakati Nebukadneza anaongoza, Kuna wakati Mungu anajaribu kunena naye, lakini Nebukadneza akaweka mawazo yake katika miungu, akajichukulia kwamba yeye ndiye mkuu kupitia katika maneno ya watumishi na wale waliokuwa karibu naye. Walimpelekea ujumbe ya kwamba mfalme, tunaona wewe umezidi. Mfalme, tunaona wewe umestahili sana. Tunataka uweke mkataba ya kwamba watu wa kuabudu, watu wa kuinamie. Ndiposa tunaona ya kwamba katika hayo mambo yalisababisha ghadhabu ya Mungu ikamuonekanie Nebukadneza. Kwa maana yeye ndiye anayepeana agizo. Tunataka tupokee agizo kutoka kwake. Wacheni tupokee agizo kutoka kwake. Wacheni tumtumainie tu yeye, kwa maana yeye ndiye kiongozi wa viongozi. Yeye ndiye anayetawala juu mbinguni na duniani hapa. Hapana mwingine aliye kama yeye. Yeyote anayesimama akiangalia mali yake, akiangalia magari ambayo ako nayo, akiangalia utajiri ambao ako nao, ninakuletea ujumbe siku ya leo ya kwamba kuna yule ambaye anayepeana agizo, ambaye anayesimama na agizo lake, ambaye anasimama na neno lake, ambaye anatimiza ahadi. Yeye ni Mungu wa ahadi. Yeye ndiye aliyesimama na Musa wakati Musa anataka kuuawa akiwa mtoto mdogo. Yeye ndiye aliyesimama naye. Yeye ndiye aliyemtetea. Hata ukaona wazee, watu wa nyumba zao, watu ambao wako na familia zao wamejitokeza eti wanamtafuta Musa wamuue. Na Musa ni mtoto mdogo. Musa hata hajui nini kinaendelea. Mtu na akili zake, amesoma, ana digrii zake. Yeye ni mheshimiwa, yeye ni mkuu, yeye ni kiongozi. Anatoa habari za kutangaza ya kwamba watoto vijana wote ambao wamezaliwa wauawe. Hawakujua ya kwamba wanatengeneza vita na Mungu. Kuna mambo mengine unaweza kuyafanya, kumbe unaleta vita wewe na Mungu. Na siku zote nitazidi kukwambia ya kwamba vita ambavyo unaviandaa kupigana na Mungu, hakuna siku ambayo utashinda Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo ndiyo siri nitakayokupa siku ya leo, ya kwamba usijaribu kupanga vita na Mwenyezi Mungu. Usijaribu kupanga jinsi utaua watu wa Mungu. Usijaribu kupanga jinsi utapiganisha watu wa Mungu. Usijaribu kupanga jinsi ya kusimamisha neno la Mungu, kwa maana kuna yule ambaye anasema yeye ndiyo hilo neno. Ukisimamisha huduma wa Mungu ni kama unapingana na Mungu, ni kama unabishana na yule aliyekuumba, yeye ambaye ameshikilia uhai wako, yeye ambaye ameshikilia uzima wako, yeye ambaye ameshikilia community yako, yeye ndiye amekuweka hapo mahali ambapo upo. Bwana Yesu na asifiwe. Siku ya leo ninakuletea tu huo ujumbe, sio ujumbe ambao nimekuja nao mimi mwenyewe. Kila wakati ninawaambia kwamba tusikize sauti ya yule ambaye anasema mimi ndimi yule wa kwanza na wa mwisho, hapana mwingine. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna mambo ambayo utalalamika nayo. Utasema ya kwamba ndio mimi huwa naenda kanisani, ndio mimi nafanya kazi ya Mungu, Lakini anakuambia ya kwamba kuna mambo ambayo unafanya ambayo hayampendezi. Kuna mipango ambayo unapanga ambayo haimpendezi. Ndiposa anaangalia uso wake kando ili asione yale mambo ambayo unafanya, ili asisikie hata sauti yako wakati unaitana. Uko mgonjwa unaitana, lakini haujatubu. Hiyo ina maana kwamba haujafungua kinywa chako uambie Mungu, Mungu, ni mimi niliyekuasi, ni mimi niliyetenda haya, ni mimi niliyefanya fujo kwa watumishi wako, ni mimi niliyewatukana watumishi wako, ni mimi niliye wanyanyasa watumishi wako, ni mimi niliyezuia service za kanisa kuendelea, ni mimi niliyewafukuza wale walioingia kanisani, ni mimi niliyoweka masharti, ni mimi niliyoweka vizuizi. Haujasema, haujatubu, alafu wewe ni mgonjwa unasema Mungu niponye, Mungu nisaidie. Katika haya maandiko anasema ya kwamba sitasikia vilio vyenu, sitasikia sauti zenu, sitasongea karibu na nyinyi, nitakaa mbali na nyinyi. Ndiposa mkumbuke ya kwamba mmevunja agano langu. Katika mstari wa 18 anasema hivi, nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo kwa maovu yote walioyafanya, kwa kuigeukia hiyo miungu mingine. Wewe unakuja kanisani, lakini katika ukoo wenu kuna yule babu wa babu yako, kuna mambo ambayo alikuwa anafanya, kuna biashara ambayo inaendelea katika mji wenu, katika boma yenu, lakini wewe unajua, sio kwamba hujui, unajua hiyo kazi inaendelea katika hiyo nyumba, unajua katika hiyo community yenu, unajua ni mambo gani hayo ambayo mnayategemea kama wazee. Nimeshinda nikiwaambia kuna wengine wamefuga nyoka, kuna wengine wamepanda mimea ambayo wanaitumainia kuwa mizizi yao ya kung'oa kila siku wakitembea nayo. Kuna wengine wameweka chungu, wanarusha ndani vyakula ambao watu wamekula wamebakisha, wanaweka ndani nguo za watoto, wanaweka ndani nguo za watu wa Mungu, wanafunga maisha ya watu wa Mungu. Alafu tena baada ya kufanya hivyo, anarudi tena anaingia kanisani. Akishaingia kanisani, amechanganya nguvu za Mungu na nguvu za ukanga. Hapo Mungu anaanza kulipiza kisasi. Na huo ndio wakati anarudi anasema, niitieni watumishi wa Mungu waniombee. Na wakati watumishi wa Mungu wanakuja kukuombea, ndio wakati Mungu ananena, anasema ya kwamba sitasikia kilio chako, sitasikia maneno ambayo utasema, sitaangalia nyuso zenu, nitaangalia kando, kwa sababu mmelivunja agano langu. Mungu hataki kuchanganya. Nataka niwashukuru wapendwa ambao mnapata nafasi ya kufuatilia masomo haya, kwa sababu ni ufahamu ambao tunapata kutoka katika Biblia na ni maandiko ambayo yameandikwa na hajaandikwa na mwanadamu, ni sauti ya Mungu ambayo inanena. Kwa maana anasema ya kwamba aliye na sikio na asikie.
Na chanzo cha hekima ni kutii. Na unapotii unapata ufahamu. Bwana Yesu na asifiwe. Katika mstari wa 19 inasema hivi: basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe shahidi kwangu wimbo huu. Kuna mambo ambayo Mungu anataka uweke agano na yeye. Anataka uangalie ni jambo gani ambalo amekufanyia. Liwe ni jambo ambalo kila wakati ukiangalia unakumbuka, unasema kama hangekuwa huyu Mungu. Kuna jambo. Ndiposa anamwambia Musa na Yoshua waandike haya maneno, ameyaita kwamba ni wimbo, kumaanisha kwamba kuna wimbo ambao waliandika ili wauweke katika vinywa vya hawa wana wa Israeli, ili watakapoimba huo wimbo wasiweze kusahau. Wakati wanaimba huo wimbo wanakumbuka yale matendo ambayo Mwenyezi Mungu amewafanyia wakiwa katika safari. Na mimi siku ya leo ninakuambia ya kwamba wakati huu mwaka ulianza, kuna mambo ambayo Mungu amekufanyia. Anataka uyaweke hayo mambo yawe wimbo, kama wimbo katika moyo wako. Yawe unatamka. Wakati unatamka hayo mambo, unayatamka kama wimbo. Umutukuze, umwambie Mungu nakushukuru, Mungu ninakuinua, Mungu ninakuabudu, kwa maana umenitoa mbali, umetembea na mimi mwaka huu, umeniepusha na ajali, umeniepusha na magonjwa ya korona, umetembea nami wakati wa njaa, umenipa chakula, umenifunika uchi, umenikutanisha na watu ambao wamekuwa wa msaada kwangu. Yale maneno ndiyo Mungu anataka uanze yawe kama wimbo ndani mwako, ili usisahau mahali ambapo amekutoa. Ndiposa anamwambia Musa, yeye na Yoshua, wakati wako katika hilo hema, waandike huo wimbo. Hilo ndilo agizo ambalo aliwaita wakati anamuita Musa, wakati anamwambia amuite Yoshua, anataka awape agizo. Hilo ndilo agizo ambalo aliwapea, ya kwamba waandike wimbo, wimbo ambao wataweka vinywani mwao, ili wakiimba huo wimbo wakumbuke mahali Mungu amewatoa, wakumbuke jinsi safari imekuwa ngumu, wakumbuke yale matatizo walipitia, lakini wameweza kufaulu. Kwa sababu ya kufaulu kwao, kuna yule Mungu ambaye amewafanikisha, kuna yule Mungu ambaye amesimama nao, kuna yule Mungu ambaye aliwatia nguvu, kuna yule Mungu ambaye alikuwa tumaini lao. Bwana Yesu na asifiwe. Hilo neno linanipa hata mimi ujasiri, kwa sababu kuna mambo ambayo amenitendea, kuna mambo ambayo ameniwezeshea, ambapo kama angekuwa yeye mimi singeweza. Ndiposa nami natia mtu moyo mahali unatazama, mahali unasikia hii sauti, nimekuja ili nikutie moyo. Kwa maana wakati Musa anaitwa, kuna wengi wanababaika, kuna wengi wanashangaa safari itakuwaje sasa. Wengi wanasema sasa tumezoea kutembea na Musa, tumezoea kuongea naye, tumezoea kufanya mambo mengi na Musa. Lakini wakati huo Mungu amemuita Musa, anamwambia ya kwamba hakuna jambo ninakuficha. Anamwambia ya kwamba Bwana akamwambia Musa, tazama siku zako za kufa zimekaribia. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo kwa wana wa Israeli liliwajaza huzuni, liliwajaza kuwa na wasiwasi kwa sababu ya safari ambayo iko mbele yao, kwa sababu ya nchi ambayo wanaenda, na kwa sababu ya Mungu kujua yale ambayo wanafikiria, ndiposa anasema ya kwamba ninajua yale mnayoyawaza mioyoni mwenu. Mungu anapata sasa wakati hapo wa kumwambia Musa anene na Yoshua ili Yoshua awavushe wana wa Israeli katika hiyo nchi. Na kuna maneno ambayo Musa ameongea katika kumtia Yoshua nguvu, katika kumtia ujasiri, katika kumtia imani kwa yale mambo ambayo Mungu ametenda. Wakati Musa ametembea na Mungu, kuna yale mambo Mungu ametenda akiwa naye. Amebadilisha maji machungu yakawa maji matamu. Amewaletea chakula wamekula jangwani. Amezuia wakati Farao anawafuata. Mungu amezuia jeshi la Farao. Kuna miujiza ambayo Farao amefanya ili kujitoshanisha na Mwenyezi Mungu, lakini Mungu akamzidi Farao, akajidhihirisha kwamba Farao hana ishara zinazomzidi yeye. Hayo mambo yote yalimpa Musa ujasiri wa kutembea na Mungu. Ndiposa anamwambia aongee na Yoshua. Ndiposa Musa anaongea na Yoshua, anamwambia kwamba kwanza katika mstari wa 20 anasema ya kwamba kwa kuwa nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowaapia baba zao, imiminikayo maziwa na asali, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuwanda, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine. Ina maana kwamba kuna vitu hawa wana wa Israeli walikuwa wamebeba. Kuna irizi walikuwa wamechukua wameficha. Kuna sanamu ambazo walikuwa wameficha wakati walitoka katika nyumba ya Farao. Kuna vitu walibeba. Ndiposa nimekuambia kwamba katika uzao wako, katika mji wenu, katika nyumba ya baba yako na mama yako, kuna vitu ambavyo wewe umetoka navyo ambavyo Mungu ameviona. Na kwa sababu Mungu ana ahadi na wewe, anakuazia mema, amekuandalia nchi iliyo nzuri mbele yako, ana wasiwasi na hivyo vitu ambavyo umebeba. Anasema ya kwamba licha ya kwamba wataenda wakule, wastarehe, washibe, watamsahau. Mungu alikuwa ameshaona akili zao, ameona mawazo yao, akasema kwamba watanisahau. Kuna mahali Mungu amekuweka, na wakati amekuweka umefika mahali umemsahau. Umefika mahali umeanza kufanya mambo peke yako bila kumuhusisha.
Umeweka appointment zako. Huenda ni ofisi ambayo ilikuwa iingiliwe na watu wote wenye wana mahitaji fulani. Hasa nitaongelea katika ofisi ya basari. Huenda wewe ndiye Mungu amekuweka katika hiyo ofisi. Imefika mahali haupeani basari kwa watu ambao wanaostahili kupata hiyo basari. Siku ya leo pokea huu ujumbe. Huenda uko katika serikalini, wewe ndiyo kiongozi wa nchi na hujapeana huduma kwa mwananchi jinsi anavyohitaji. Pokea huu ujumbe siku ya leo. Kila mahali, position ambayo unafanya kazi, mahali Mungu amekuweka, huu ujumbe ukufikie. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa maana Mungu anasema ashakuchunguza, amekuona yale ambayo unawaza, anaona yale ambayo unafikiria, anajua mipango ambayo umepanga. Ndiposa anasema ya kwamba hawa wana wa Israeli hata wakifika katika hiyo nchi, watakapopata raha tu, watakaposhiba, watakapokunywa hiyo maziwa, watakapotumia hiyo asali, wataigeuka na waanze kuabudu miungu. Kwa hivyo mwenzangu, popote ulipo, chunga usimgeukie Mungu. Geukia Mungu, usigeukie miungu. Kwa maana Mungu ana wasiwasi na miungu ambayo umebeba. Mungu ana wasiwasi na hizo mipango ambazo umepanga. Na licha ya kwamba ana wasiwasi, anakuonya, anasema ya kwamba ndio utapanga hiyo mipango yako, ndio utaabudu hizo miungu zako, ndio utainamia hizo sanamu, lakini kuna wakati utaanza kulia unamhitaji, ataangalia kando. Kwa hivyo ninakuomba usingoje Mungu aangalie kando katika shida zako. Mtumainie yeye, ili wakati utamuita akuitikie, ili wakati utamuhitaji asongee karibu na wewe, ili wakati utakuwa unataka kunena na yeye, unene naye jinsi Musa alivyonena naye uso kwa uso. Wengine walikosa kunena naye kwa sababu hawakuwa wamejitakasa, hawakuwa wameshika amri, hawakuwa wameenda vile yeye anavyotaka, hawakuwa wanamtii, hawakumheshimu. Walikuwa bado wako na zile fikra za nyumba ya Farao, walikuwa bado wamejaa yale matendo ya Farao. Tumeingia kanisani, tusiingie na matendo ya Farao, tusiingie na kiburi cha Farao, tusiingie na mawazo ya Farao. Tumtumainie yeye ambaye amesimama na Musa, ambaye amesimama na Musa katika kila jambo, na anamuita Musa, anamwambia ya kwamba Musa amuite Yoshua, waende mpaka katika hema wasemezane. Na tunaona sasa katika hiyo hema Mungu mwenyewe anashuka. Na wakati anashuka katika hiyo hema, utukufu wake unaangaza kila sehemu hapo. Bwana Yesu na asifiwe. Huo ni ujumbe nimekuletea siku ya leo, ujumbe ambao unakuelekeza ya kwamba kuna mahali ambapo inatakana uwe ili Mungu anene na wewe. Kuna sehemu zingine utasimama unataka unene na Mungu, lakini hata kuangalia, hata kubali aongee na wewe. Katika mstari wa 22 Anasema ya kwamba basi Musa akauandika huo wimbo, akauandika wimbo huu siku hiyo hiyo. Kuna jambo ambalo Mungu anataka ufanye wakati huo huo. Watu wako wako na shida, wanataka uwatatulie hiyo shida. Na wewe kama mzee wa mtaa unasema ngoja. Wewe kama assistant chief unasema ngoja. Wewe kama Mkristo ambaye uko katika uongozi wa kanisa unasema ngojeni. Mungu anamwambia Musa, andika huo wimbo wakati huu huu. Ndiposa unapata hapa anasema kwamba Musa akauandika wimbo huu siku hiyo hiyo, kuonyesha kwamba Musa alimtii Mwenyezi Mungu. Wakati anamwambia fanya, anafanya. Nawe wakati Mungu anakuambia fanya, haufanyi wakati huo, unasema ngoja kwanza. Anakuambia achana na haya mambo, unasema ngoja kwanza. Anasema achana na hii njia, unasema ngoja kwanza. Mungu angojeshwi. Akawafundisha wana wa Israeli, akamwagiza Yoshua. Sikia vile neno linasema, aliuandika huo wimbo siku hiyo hiyo, akawafundisha hao wana wa Israeli, na akachukua mamlaka sasa anamkabidhi Yoshua. Ndipo sasa anamwambia sasa Yoshua, Yoshua mwana wa Nuni, akamwambia uwe hodari na moyo mkuu. Siku ya leo Mungu anakuambia uwe hodari. Hakuna vile utaenda katika vita na hauko hodari. Hakuna vile utasimama na wananchi wanakufuata nyuma na wewe hauko hodari. Haujui masilahi yao, haujui huduma ambazo wanahitaji. Mungu ananena nawe siku ya leo ya kwamba anataka mtu ambaye yuko hodari, anataka mtu aliyo na moyo mkuu, na sio hodari kwa kunyanyasa watu, na sio hodari kwa kudhulumu watu, na sio hodari kwa kufinyilia watu chini. Anataka uwe hodari wa kusimama na neno lake, wa kufundisha neno lake, wa kuelekeza watu kuenenda na njia yake. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa kuwa utawapeleka wana wa Israeli katika nchi niliyowaapia, na nami nitakuwa pamoja nawe. Huyu ni Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua lazima uwe hodari. Yoshua lazima uwe na moyo mkuu, kwa maana ninakupea hawa watoto wana wa Israeli uwapeleke katika nchi niliyowaapia, nami nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu na asifiwe. Hili neno linatuonyesha kwamba Mungu atakuwa tu na wewe wakati unasikia vile anavyosema. Mungu atatembea tu na wewe wakati unamtii. Mungu atatembea tu na wewe wakati unalinda agano lake. Ndiposa anamwambia Yoshua, nitakuwa pamoja nawe. Mungu huyu ni Mungu wa ahadi. Hakuna siku ambayo ameahidi akakosa kutenda. Siku ya leo huu ujumbe ninauleta kwako, ninakwambia ya kwamba uwe hodari na uwe na moyo mkuu kwa sababu ya safari ambayo iko mbele yako. Tunapovuka mwaka mpya, jiandae kwa ajili ya kutembea na Mungu. Jiandae kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa haki na ukweli. Jiandae kwa ajili ya kusimama na neno la Mungu kwa ushujaa, kwa ujasiri, kwa sababu anasema ya kwamba amekupa ruhusa ya wewe kuwa hodari. Amekupa ruhusa ya kuwa na moyo mkuu, kumaanisha ya kwamba Wakati utakuwa katika safari, kuna mambo ambayo utayaona, usirudi nyuma. Kuna mambo ambayo utapitia yasikuvunje moyo, uwe na moyo mkuu. Kuna mambo utatazama yatakuudhi, kuna mambo utayasikia yatakuudhi, lakini anakuambia kwamba licha ya hayo mambo yote nitakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya huu ujumbe. Ni ujumbe ambao yeye mwenyewe amenena, nami nataka nimshukuru kwa ajili ya kunitumia tu kama chombo. Ninashuka chini mchana wa leo ili neno likapate nafasi katika mioyo ya wale ambao wamesikia na kutii. Asante sana watazamaji wetu kwa muda ambao mmekuwa pamoja nasi. Ni tamanio la moyo wangu mchana wa leo ujiangalie katika maisha yako, ujipeleleze katika shughuli zako za siku. Kuna mambo mengi ambayo yamegwama, kuna matamanio ya moyo wako ambao umetamania tangu mwaka uanze, lakini umeona yamegwama. Tazama, kuna nambari ya mchungaji ambayo inapita chini katika mtandao wako unapotazama. Kuna nambari inapita hapo, ni nambari ya mchungaji ambaye niko chini yake. Usiogope kunena naye, mpigie simu, mweleze, atakusaidia, atakushauri, atakuelekeza kwa njia iliyo ya kisawasawa, njia ambayo Mungu anapenda, njia ambayo Mungu anahimiza, njia ambayo itakufanikisha katika maisha yako, njia ambayo itawezesha familia yako isiwe kama familia ya Farao, bali iwe familia yake Mungu mwenyewe. Katika magonjwa yako, katika upungufu wako, mtumainie huyu Mungu vile Musa alivyomtumainia na akaona mambo makuu ambayo aliweza kutenda. Pia na wewe ni Yoshua ambaye anataka nawe pia uone hayo mambo, utumike jinsi Musa alivyotumika, na anasema ya kwamba atakuwa pamoja nawe. Tuamini na tuombe. Sante Mungu Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa sana wakati kama huu Bwana. Ninakushukuru kwa vile umenitumia tu kama chombo Bwana. Sijastahili kusimama mbele yako Bwana, lakini ni kwa